J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni Mei 7, 2024. Hii hapa ni Sport Info. Pointi ya msingi, subscribe kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo nataka nikupe rekodi ya Young Africans kutetea ubingwa wao msimu huu wa 2023-24, ile safari yao vile ambavyo ilivyokwenda, in case kama utakuwa umejisahau. Lakini kitu ambacho naweza kusema, sijui mnahesabu, lakini ndio kitu ambacho naweza kusema baada ya juzi kupata ushindi wa 21 katika michezo 25 iliyochezwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ilipata ushindi wake wa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa na kuifanya ifikishe jumla ya alama 65, na sasa inahitaji pointi 8 tu ili kutangaza ubingwa mapema sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League. Bao pekee la dakika ya 41 kupitia Joseph Guede liliifanya Yanga timu hiyo kuvuna pointi 3 na mabao mengi zaidi hadi sasa ukilinganisha na timu nyingine 15 ambazo zinapatikana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League. Watetezi hao wa ligi hiyo jumla wamefunga mabao 56 kwa sasa, huku wenyewe wakifunga mabao 11 tu katika mechi hizo 25, ikipoteza michezo miwili na kutoa sare 2 pia. Jumla ya wachezaji 13 wa timu hiyo wameifungia timu hiyo mabao walionayo hadi sasa, Yanga wakiwa wanaongozwa na Stephane Aziz Ki ambaye ndiye kinara aliyefunga mabao 15 na kuasisti mabao 7, wakifuatiwa na Maxi Mpia Nzengeli mwenye mabao 9 na kuasisti 2, Mudathir Yahya akiwa watatu akifunga mabao 8 na kuasisti bao 1. Pacome Zouzoua aliyerejea sasa kutoka kwenye majeruhi ndiye ambaye anafuata katika orodha hiyo akifunga mabao 7 na kuasisti mabao 3, kisha Joseph Guede anayefuatia akiwa na mabao 5 na kuasisti bao 1, huku Clement Mzize akiwa nyuma yake akiwa na mabao 4 na kuasisti bao 5, na Kennedy Musonda akifunga magoli 3 na kuasisti goli 1. Wengine walioifungia timu hiyo bao 1 ni Dickson Job, Hafizi Konkoni, Augustine Okrah, Skudu Makudubela, Yao Kouassi ambao kila mmoja alifunga bao 1. Hata hivyo Kouassi akiwafunika kwenye kuasisti mara 7, Nickson Kibabage mara 4, Jesus Moloko anakuwa mara 3, Khalid Aucho ameasisti mara 2, Hafiz Konkoni, Augustine Okrah, Bakari Nondo Mwamnyeto na Joyce Lomalisa kila mmoja akiasisti bao 1. Moloko na Konkoni waliondoka Yanga katika dirisha dogo la usajili, lakini mchango wao bado unasalia katika kikosi cha wananchi pale Jangwani. Katika pointi 65 walizovuna katika mechi 25 hadi sasa, kuna klabu zilizochangia kwa kiasi kikubwa kwa watetezi hao kujiweka pazuri kutetea taji lao kwa misimu mitatu mfululizo, ikiwemo KMC na Simba ambazo zinachuana kuwania katika nafasi 5 bora pale. KMC ndio timu ya kwanza kuipa Yanga pointi 6 na mabao 8 kutokana na kufungwa mechi zote mbili mabao 5-0, na mechi ambayo inafuata ilikuwa mabao 3-0, huku Simba ikifuata ikiwa ya pili kwa kugawa pointi 6 na mabao 7, kwani ilifungwa nje ndani magoli 5-1 kisha goli 2-1. Timu nyingine ambazo zinafuata kuipa Yanga pointi nyingi na mabao ni Singida Fountain Gate iliyogawa pointi 6 na magoli 5, ikiwa ni timu ya tatu kwa kufungwa goli 2 na goli 3 kwenye mechi ya marudiano, huku Geita Gold ikifuata kwa kugawa pointi 6 huku magoli yakiwa 4 kwa kulala bao 3-0 kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili ikiwa ni goli 1-0. Namungo FC kutoka kule Ruangwa ni timu ya tano kuipa Yanga pointi nyingi ikiwa pia 6 na mabao 4, ikifuatiwa Mashujaa iliyogawa pointi 6 na mabao 3 ikiwa ni ya 6, na timu ya saba ni Wagosi wa Kaya Coastal Union iliyogawa pointi 6 na magoli 2 kwani wamefungwa 1-0 nje ndani. Na timu ya 8 kuipa Yanga alama nyingi ni JKT Tanzania ikigawa alama 4 na kupigwa mabao 5, kwani ilifungwa mechi ya kwanza bao 5-0 na mechi ya pili ikimalizika kwa sare ya bila kufungana. Licha ya kwamba Azam ndio timu inayoshika nafasi ya 11 kwa zile ambazo zimeipa Yanga pointi nyingi na mabao mengi, lakini ni moja kati ya timu ambayo ina ubishi mkubwa sana na kuigomea Yanga kupata pointi zote katika michezo yote.
Mbali na Azam pia wapo Ihefu kutokea pale Mbarali kipindi kile walipokuwepo, lakini hivi sasa maskani yao ikiwa pale Singida. Azam tunakumbuka ilipoteza katika mechi ya kwanza mbele ya Yanga kwa goli 3-2 na kuipa alama 3 na goli 3, lakini kwenye mechi ya pili Azam wakakataa kata kata na kuwafunga watetezi hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa bao 2-1 pale ambapo waliporudiana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwa upande wa Ihefu FC katika mechi ya kwanza tunakumbuka waliwapiga Yanga goli 2-1, lakini waliporudiana walipigwa bao 5-0. Hizo ndio miongoni mwa timu ambazo hazikuchagua kupigwa nje ndani na Young Africans, bali mechi moja waliwapa pointi 3 na mechi nyingine walikusanya pia nao pointi 3. Lakini pia tunaona kwa upande wa Wanankurukumbi Kagera Sugar, sasa wao wakatamiwa wa Kagera Sugar ni kati ya timu 5 pekee ambazo bado hazijacheza mechi ya marudiano na Yanga katika msimu huu, lakini wenyewe wakiwa ni kiboko kwa kugoma kufungwa bao lolote licha ya kuipa alama moja Yanga. Tunakumbuka katika mchezo wa kwanza walitoka suluhu. Sasa mashabiki wa soka wanasubiri kuona kama Kagera watashikilia bomba pale ambapo watakaporudiana na Yanga katika uwanja wa Dar es Salaam. Ndio timu pekee ambayo imeonyesha kuikazia Yanga hadi sasa, ikigoma kabisa kutoa pointi 3 kama ilivyokuwepo kwa timu nyingine ambazo zilizocheza na Yanga mara moja kwenye msimu huu mpaka hivi sasa. Kagera ndio inaonekana kuwa na ubora zaidi kuliko hata Azam na Ihefu ambazo zimeshinda kwenye mechi zao za nyumbani, kwani wakatamiwa hao mpaka sasa hawajafungwa bao lolote, yani hata bao moja hawajafungwa mpaka sasa kwenye msimu huu, japo kuwa bado hawajarudiana. Timu nyingine ambazo zilizoipa Yanga pointi 3 katika mechi ya kwanza na kusubiriwa kuziona katika mechi ya pili kama zitaweza kuikazia tena Young Africans ni Tabora United na Dodoma Jiji ambazo zimefungwa bao 1-0 kila timu moja, huku Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar zenyewe zimetema pointi 3 na kuipa Yanga jumla mabao 6, kwani Mtibwa walipigwa bao 4-1 huku Maafande Tanzania Prisons walipigwa bao 2-1. Lakini fahamu katika mechi 25 ambazo Yanga imecheza na kujiweka kileleni, lakini rekodi zinaonyesha vinara hao wameruhusu katika mechi 9 pekee, huku mechi 16 wakigoma na kupata clean sheet zilizomfanya kipa wao Djigui Diarra kwa kinara mpaka sasa akiwa na clean sheet 12, akiwafunika makipa wa timu 15 ambazo zimebaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi ambazo wapinzani waligusa nyavu za Yanga ni zile za Simba na Azam ambazo nyumbani na ugenini hazikuwa na clean sheet. Nyingine dhidi ya Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons pamoja na mechi 1-1 dhidi ya Ihefu pamoja na Mashujaa na Namungo, huku mechi 16 ilizocheza bila nyavu zao kuguswa ni dhidi ya JKT Tanzania, KMC, Geita Gold, Singida Fountain Gate na Coastal Union. Pia zipo zile dhidi ya Namungo, Dodoma Jiji, Tabora United, Kagera Sugar pamoja na za marudiano dhidi ya Ihefu pamoja na Mashujaa. Hizo ni mechi ambazo wapinzani hawakupata mabao. Hiyo ndio rekodi ya Young Africans msimu huu wa 2023-24 kufukuzia safari yao ya kuwania ubingwa wa 30 kutetea taji lao hilo ambalo pia walichukua misimu miwili mfululizo iliyopita. Maoni yako ni yapi kuhusu rekodi hii? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.